Baada ya mchezo yameibuka mengi, na huyu ni Jemedari Saidi, mchambuzi kutoka EFM, ambaye naye ameweza kutoa maoni yake baada ya mchezo kumalizika ndani ya dakika 90, huku mwamuzi Hamisi Mdoe kutoka Tanga kuchezesha mechi hiyo katika dakika hizo 90. Lakini yeye Jemedari Saidi kaweza kuandika kama ifuatavyo: waamuzi bado ni janga kubwa sana. Dakika 40 tu Mdoe kaonyesha sio mwamuzi anayejua sheria. Unakuwaje mwamuzi wa ligi kuu ambaye hujui kupigana kiwanjani? Ni kosa linalostahiki red card bila kujali umempiga mpinzani, mchezaji wa timu yako, mwamuzi, mashabiki, afisa wa kiwanja, ball kids, etc etc etc. Sasa golikipa wa KMC ameepukaje kadi nyekundu yeye na wenzie? Dakika ya 16 hadi Aucho alimvuta kwa makusudi Awesu Awesu baada ya kupitwa. Mwamuzi kapuliza firimbi ya faulo ambapo ilipaswa kuwa na kadi ya njano, lakini mwamuzi Hamisi Mdoe kutoka Tanga hakutoa hali ambayo imesaidia Aucho, kwani dakika chache baadaye alifanya faulo kapewa njano. Ingewezekana Aucho angekuwa na red card kama tungekuwa na mwamuzi ambaye sio level ya Mdoe. Kamati ya waamuzi wa flati wana kazi sana. Hawa waamuzi ni hatari sana kumkuta mwamuzi kilaza halafu anajaribu kupendelea. Binti Kazimari, Voice of Voiceless. Na haya ni maneno ya Jemedari Saidi ambaye ndiye mchambuzi kutoka EFM. Na haya ndiyo maoni ya mashabiki wadau wa soka hapa nchini Tanzania. Huyu ni Pantarul anasema tukiona uko makini kiasi hiki tunajua unafuatilia vyema Jemedari Saidi. Mwingine akwambia so waamuzi tu wa hapa TZ, hadi wachambuzi wa hovyo wapo wakiongozwa na wewe. Mwingine akwambia bado hujasema, utasema brother, utakuja kutupiwa jini likutafune. Mwingine akwambia enjoy ball, acha roho mbaya, enjoy mpira. Na mwingine anasema bado hujasema na huyu ni Prince John anasema mbona wewe mchambuzi kilaza bro na bado upo EFM. Mwingine anakwambia ifike hatua utafiti limama uzeeke nalo. Mwingine anakwambia ulivyoona hajatoa kadi ungetoa hata wewe tu nunue zako tembea nazo, ukiona waamuzi hatoi toa na wewe baba. Mwingine anakwambia hii ya Kwaresima usitufanye tutende dhambi hapa. Mwingine anakwambia we piga kelele huku ubao unasoma 3-0. Mwingine anakwambia ulivyo iandama Yanga hasa du huchoki mzee. Mwingine anasema we kichwa maji, tufuatilie sana kichwa kama tikiti maji. Bana, haya ni maneno ya mashabiki wa Dar es Salaam Young African wakimnanga vilivyo vema Jemedari Saidi. Mwingine akwambia mbona hujamzungumzia Mdhiri alivyo vutwa na ndala. Mwingine akwambia my brother da, tumekuchoka kila siku lawama tu, uende wasema kweli lakini muda wote unalalamika, watu wanakuchoka my brother, umekuwa mtu wa lawama kwa waamuzi kila siku. Bana, tuandikie maoni yako, wewe ungezungumza kitu gani baada ya mechi hii kuchezwa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, KMC dhidi ya Young African, KMC kala goli 3. Na hii ni Mashwishwi TV, Bilali kwenye maiki. Karibu naendelea kuwa pamoja nasi.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.